Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii na mimi ya kuchangia mpango wetu wa tatu wa taifa. Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nianze kwa kuipongeza serikali. Kama ulivyosema mwenyewe, huu mpango unatupa fursa ya tathmini, lakini vile vile na kuangalia tunaenda vipi mbele ya safari yetu. Mheshimiwa Spika, ukiangalia tathmini ya tulikotoka, tumefanya vizuri kiuchumi, kutoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa chini kati, nafikiri ni hatua nzuri sana. Lakini ukiangalia vile vile kwenye miundombinu tumefanya vizuri na maeneo mengi tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais, serikali yake nzima, Mheshimiwa Waziri wa Mipango kwa kutuletea hii taarifa nzuri sana ambayo kwa kweli ukiangalia inatupa matumaini makubwa sisi kama taifa. Na ukiangalia dhima nzima ya huu mpango ni kujenga uchumi shindani, lakini vile vile inaenda pamoja na viwanda na maendeleo ya watu. Mheshimiwa Spika, kwa kweli uzito wa hiyo dhima ni mkubwa mno, lakini nilikuwa najaribu kuangalia sisi kama taifa pamoja na hii dhima, je, tunasimama wapi? Mheshimiwa Spika, hii dhima nguzo kubwa ziko kwenye uimara wa uchumi. Uchumi wetu je, ni imara au sio imara? Kama tathmini tuliyoifanya, tumetoka uchumi wa chini, sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati. Ina maana uchumi wetu ni imara. Vile vile nguzo yake ingine ni miundombinu. Je, tuna misingi mizuri ya miundombinu? Ndiyo, tumeanza vizuri, tumejijenga vizuri katika miundombinu na tunakwenda vizuri na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Spika, ukianza na hii hatua ya kwanza tu ya uchumi, nina imani ya kwamba kuna maboresho machache sana ambayo tunaweza kuyafanya katika nchi yetu. Tunategemea sana kilimo. Kilimo ndiyo nguzo, ndiyo inayoajiri asilimia kubwa ya Watanzania. Watu wengi tunafikiri masoko hayapo. Mheshimiwa Spika, masoko yapo, na masoko ya Tanzania ya mazao yetu naweza kusema kwa kiasi fulani ni ya upendeleo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia zao la kahawa hasa Arabica kwenye soko la dunia la New York, bei yetu ya kahawa inaongezewa senti 30 mpaka 50 kutegemea na bei shindani ya New York. Hiyo ina maana kuwa wakulima wetu wangepata bei nzuri sana ya kahawa kutokana na upendeleo tulionao kwenye soko la dunia. Lakini hali siyo hivyo. Kuna matatizo tulionayo ambayo usimamizi wa masoko haya ambayo yapo inaelekea kuna mahali hatufanyi vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia huu mpango wa tatu, tungeangalia hizi fursa zilizopo, tufanye namna gani haya masoko yaliyopo yaende vizuri. Kama tumeongezewa bei ya Arabica senti 30 mpaka 40 kwa kila LB, LB 2.2 ndio sawa na kilo moja. Kama tumeongezewa hizo, kwa nini hatufanyi vizuri? Kwenye mahindi Mwenyezi Mungu ametupa ardhi nzuri, lakini nayo uzalishaji wetu sio ushindani, kwa sababu uzalishaji wa Tanzania kwa mahindi ukilinganisha na majirani zetu, kwa kweli hatufanyi vizuri. Soko la nje la majirani zetu, ukiangalia nchi zinazotuzunguka hasa Zambia, wanaweza kuuza kwa faida mahindi yao kwa kilo kwa shilingi 300, lakini kwa sisi tunaozalisha Tanzania ukiuza kwa shilingi 500 kwa kilo ni hasara. Ni kwa nini? Kwa sababu bei ya mbolea kwa hapa kwetu sio rafiki, na hiyo inasababisha kwa kiasi kikubwa na utendaji ambao sio mzuri katika miundombinu. Usafirishaji unachukua kiasi kikubwa sana sana cha bei ya pembejeo. Kwa hiyo tukiweza kuboresha miundombinu, tukaboresha vile vile na wenzetu wa bandari ambao walikuwa wanaendelea na maboresho, nafikiri kwa kiasi kikubwa tunaweza kuwa na ushindani. Huwezi wenzetu wa Zambia wakauza mahindi yao kwa faida kwa shilingi 300, na sisi tukauza kwa haraka tukauza kwa bila faida kwa shilingi 500, hiyo haileti ile dhama nzima ya uchumi wa ushindani. Ina maana sisi hatutakuwa washindani. Kwa hiyo hatukitafuta soko ambalo utauza kwa bei ambayo ni ya hasara, hilo soko litakuwa baya. Kwa hiyo tuanze kwanza na kuboresha kilimo cha tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, swala la miundombinu mwenzangu kazungumzia kuhusu TAZARA. Sasa ni kwa nini TAZARA ukiangalia kwenye mpango haizungumziwi kama mradi ambao ni quick win? Reli ya TAZARA iko pale na ni standard gauge, lakini bidhaa nyingi zinazokwenda nje ya nchi asilimia zaidi ya 70 zinatumia barabara yetu ya Tanzam na hawatumii TAZARA. Nimejaribu mimi mwenyewe kuulizia usafirishaji kwa kupitia TAZARA ni karibu mara mbili ya usafirishaji kwa gari. Hasa unashangaa, tungetegemea reli iwe rahisi kuliko barabara. Hasa ni kwa nini usafirishaji kwa reli hapa kwetu umekuwa ni tatizo na bei ya juu? Ina maana hapo tuna tatizo kubwa. Ninaomba sana tuangalie tunapoboresha SGR, tuangalie ni namna gani tunaweza kuunganisha SGR na mtandao wa reli za kwetu za Afrika Mashariki pamoja na nchi za SADC, ikiwemo kuunganisha TAZARA pamoja na SGR. Na kama alivyosema mtangulizi wangu, kuna umuhimu wa kuunganisha reli ya TAZARA na poti ya Kasanga kutokea Tunduma, lakini vile vile kuanzia Mbeya kwenda Ziwa Nyasa, ili uwe na muunganiko mzuri sasa na reli ya Mtwara mpaka Mbamba Bay. Sasa hiyo kutakuwa na mzunguko mzuri wa reli yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la uzalishaji wa viwanda na fursa za pesa za kigeni. Tuna madini mengi hapa nchini, wawekezaji wapo, lakini ukiritimba tulionao wakati mwingine unasababisha wawekezaji wanakosa imani na kuwekeza hapa kwetu. Nimezungumzia mara nyingi kuhusu madini ya niobium. Madini ya niobium ni madini ambayo ni adimu. Kiwanda ambacho kinategemewa kiwekezwa hapa nchini kwetu kitakuwa ni cha 4 duniani, na hiki kiwanda kitatumia rasilimali zetu na madini yaliyoko Tanzania, na kitatuletea mapato kwa kila mwaka zaidi ya dola 200, lakini serikali itapata dola zaidi ya milioni 20 kwa kila mwaka. Ukiangalia direct investment ni zaidi ya dola milioni 200 vile vile. Hasa ni kwa nini tusichukue fursa kama hizo, kama hawa watu wako tayari nao kwenda pamoja na sheria tulizonazo nchini kwetu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri tukiweza kuyaboresha haya na kayawepo kwenye mpango wetu, tukawa na mazingira ambayo ni rafiki, tukapunguza gharama, hayo tutakwenda vizuri sana. Lakini kwenye miundombinu hatukiangalia TARURA sasa hivi barabara ziko hoi. Kwenye wilaya ya Mbeya, jimbo la Mbeya vijijini, barabara zetu karibu kilomita 1000 zote zina hali mbaya. Lakini unaangalia wakati mwingine ni utendaji wa watendaji wetu. Kwenye bajeti ya mwaka huu tu bado miezi miwili ametumia 20%. Wananchi hawawezi kusafirisha mazao yao. Sasa tusipoboresha hata kilichopo, nina imani kuwa hatuwezi kufanya vizuri. Sasa naiomba serikali kupitia TARURA iboreshe miundombinu ya barabara zetu, lakini barabara zetu ambazo zina fursa za kwenda mipakani kama kutuunganisha sisi na Zambia, sisi na Malawi, nazo zipewe kipaumbele. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Spika, barabara kama hii ya Mbalizi kwenda Shigamba ambayo inakwenda mpaka Isongole karibu na mpaka na Malawi iwe kwenye kipaumbele cha mpango wetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Niendelee tena kumpongeza Mheshimiwa Waziri, naunga mkono hoja. Asante sana.